Sasa watu hawataki kimweleza ukweli, mtaanza kusumbua. Twende moja kwa moja kwa Biblia. Mkisumbuana na yeye mtasumbuana na yeye, maana hataki ile ukweli. Yeye mwana ukundate kamkalia basi niko mdikie niko mmanya. Twende katika Matendo ya Mtume. Nafikiri I think 23. Sasa ujipange kwa maombi. Hauna fikiri lazima lombi. Matendo ya Mtume 23. Anza hapo moja tu.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Paulo akawakazia macho watu wa baraza akasema, ndugu zangu, mimi kwa dhamiri safi kabisa nimeishi mbele za Mungu hata leo hivi. Kuhani mkuu Anania akawaamuru wale waliosimama karibu naye wampige kinywa chake. Ndipo Paulo akawaambia, Mungu atakupiga wewe, ukuta uliopakwa chokaa.
Hapo ngoja kidogo. Wakati Paulo alipokuwa anafundisha Injili, akahubiri Injili mpaka, kwa sababu watu wengi katika, unaona ako katika Injili ama katika neno la Mungu, lakini yeye ako na mambo yake. Unanipata?
Ndio.
Sasa utakapohubiri Injili ile yenyewe iliyo hai, hamtaweza kusikilizana na mtu. Injili iliyo na nguvu ya Mungu, Injili iliyo na uwezo wa Mungu, Injili ya kuokoa, Injili ya kukomboa. Watu wanaweza wakaokoka lakini bado hawajakombolewa. Na ndio kanisa mahali hapo lilienda likasimama. Watu hawajakombolewa.
Hajakombolewa.
Sasa kama utakuwa umekombolewa, lazima utatoka katika kiasili. Watu wengi wameokoka na wakabaki pale pale na viasili vyao. Kama ni kwa waganga wako, kama ni kwa manabii za uongo wako. Sasa shida ni kwamba maswali yako kwamba wewe ni vimanya bali. Bwana sifa.
Amen.
Wanajiuliza, je, hawa manabii ya uongo tutawajuaje? Utawajua kwa sababu gani? Utawajua vizuri sana. Lakini wewe kwa sababu uko katika kiasili. Haleluya.
Amen.
Kiasili, ukiwa na kiasili, kiasili alikubali neno. Kiasili chako hakiwezi kukubali neno. Tena neno la nguvu ya Mungu. Halo?
Amen.
Neno la nguvu ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa sababu nguvu ya Mungu, siku moja nilikuwa nafundisha hapa mambo ya madhabahu. Madhabahu iko ndani yako na kiasili kiko ndani yako. Na babu yako hakutaka kanisa. Hata baba yako alienda kanisani, lakini alienda na ujanja. Bado uko na somo yake. Bado sio sana.
Amen.
Bado alikuwa na mambo yake ya mpango wa kando. Mpaka siku nyingine naambia, wana mwana fulani wafanana na kumwona. Haya na maendeleo mwenu. Unapata?
Amen.
Lakini alikuwa kanisa, kiasili chake hakikukufa.
Kanisani.
Ingawa alikuwa anasema ameokoka. Ingawa alikuwa anasema anamjua Yesu. Lakini Yesu hawezi kufanya kazi ndani ya huyo mtu kwa sababu hakuna nguvu. Yesu anahitaji mahali kuna utakatifu. Roho wa Mungu anahitaji mahali kuna utakatifu. Mungu anahitaji mahali kuna ukweli ndio uweze kukaa katika uaminifu wa Mungu.
Amen.
Halo?
Amen.
Sasa watu wengi ukitaka kuwajua, injili kamili hawaitaki, wanataka kudanganywa. Ukidanganya mtu atakubali sana mambo yake, maana ako katika kiasili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anahitaji kudanganya.
Kudanganya.
Ndio siku moja nilikuwa nawaambia hapa, na hiyo mambo sitasahau. Nilienda mahali hao watu wako na shida, lakini kwa sababu wako na kiasili, huyu mtu ni mgonjwa na ako na kiasili na ako na madhabahu zake za kufuga. Haleluya!
Amen.
Uko na mmanga wake, lakini huyo mmanga wa mwafekti kwa sababu hajatoa sadaka kamili.
vile ile manga inataka. Yeye ni mgumu, ile manga imeanza kumfa afe yeye kwa sababu yeye ni mtu wa kiasili na ni mtu wa dini.
Perfect.
Dini haina shida na mmanga, wanasema ni ya maziwa. Dini haina shida na mbenge, maana wanasema ni security. Dini haina shida na seso, maana wanajua hiyo ni madhabahu zao. Haleluya! Lakini sasa injili ya Mungu na uwezo wa Mungu ukihubiri, mtasumbuana na hawa watu kwamba hivi vilambo dendane kwa bangosi edesebwa ndivina shida ingi na kwa kuna mtu anajikojolea. Haleluya!
Amen.
Unaona mtu anajikojolea na ile kitu inamfanya ajikojolee ni kwa sababu ya ile kitu iko pale, lakini aliambiwa kwamba hii haina shida, na wakapewa vitisho kwamba mkitoa hizi mtakufa.
Haina shida.
Halo?
Amen.
Wakapewa nini?
Vitisho.
Kwamba mkainje kumanga mwasia mufa. Sasa injili ilipokuja, wakati injili ya Mungu inahubiriwa vizuri, inaleta moto, moto wa kuchoma zile vitu, moto wa kuchoma ile mipango iliyo katika yule mtu. Yule mtu atakuwa hasikizani na wewe. Maana kusema mangane ukwasha kandeya, maana maagano iko ndani ya mwanadamu. Halo?
Amen.
Kama ni seso, iseso iko pale kwa kilembenye kwa Asha, lakini seso iko hapa ndani, maanake maagano iko hapa kwa mwanadamu. Sasa Paulo alipohubiri Injili, Mafarisayo na Masadukayo na watu wakainuka, maana Paulo alikuwa na pawa ya Mungu, Paulo alikuwa na uwezo wa Mungu, Paulo alikuwa na roho wa Mungu. Kwa hivyo hawa watu hawangesikizana na Paulo. Ile roho wa Bwana alileta moto kwa hao watu, wakaanza kutatizika. Haleluya!
Amen.
Na wakati injili itawaka moto, puniva laantamia shendiveantamintepe, waganga na wachawi. Mnafikiri watu mnafuata wachawi wale wako na vishere na shekeri? Riminta rimini bivin tarifal. Kuna wachawi walio ndani ya kanisa waliokuwa wanazungumziwa na Paulo. Hata wakati Simoni Petro alipokuwa anahubiri, yule Simoni wabango wa Msawi alikuwa anafanya uchawi Samaria, alikuja kanisani na bado kiasili cha uchawi kilikuwa hakijai, hata kama alikuwa ameokoka.
Yeah.
Na ndiposa wakati injili itawaka moto, watu watakapokubali kulisikia neno liweze kuwakomboa, maana watu hawataki kukombolewa, wanduwe kudate. Halo,
Amen.
lazima watu wajitayarishe kupokea nguvu ya Mungu. Watu wajitayarishe kusikia injili ya kweli ya kuweza kuwakomboa, ya kuweza kuwatoa katika umasikini. Kama utaokoka tu na kama hujakombolewa na uko na kiasili, bado utakuwa masikini. Halo?
Amen.
Siku moja nilikuwa naona aibu, mchungaji mkubwa sana mwenye sifa, mwenye ambaye alikuwa na upako wa kuweza hata kusimamisha hata jua naone kalunda hivi, lakini kiasili kilimtesa, madhabahu ilimtesa, hata nguku ya shilingi mrongo iliyesoweka matangeni kwake. Halo? Wanafikiri kiasili ni mchezo? Injili ilileta baraka za Mungu, ilileta uwezo wa Mungu, ilileta kupasua vipande vipande mahali ambapo watu walikuwa wamefungiwa. Wakati Yesu alipokuwa anakata, Biblia inasema kwamba pazia ikapasuka. Haleluya!
Amen.
Pazia ikapasuka. Biblia inasema kulikuwa na mtetemeko mzito kila mahali, mapango yakapasuka, makaburi yakapasuka, watakatifu wakatoka.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Uwezo wa Mungu. Kuna watu walizikwa, Mimi wanaeleza watu kitu waelewe, sio kama hawataelewa. Puni malaika minya, puni vesenta riveli, puni antavivela sandri ya maka sheniva. Kama walikuwa wamenizika na wakapanda ndizi zao, wakati Mungu nilipomwambia hawa watu walinizika na wamekata maisha yangu na wamekata siku zangu na wamebadilisha majina yangu, Mungu akaniambia nitakufungua
Amen.
ili upeleke injili yangu.
Amen.
Oh.
Amen.
Wapendwa, uwezo wa Mungu ninayowaambia ni uwezo ulio mkuu. Yesu aliyetetemesha miamba, damu yake ya thamani iliyotetemesha miamba, iliyotetemesha dunia mpaka ikawachilia kila kitu. Waganga mahali walikusanya vyombo vyao kwamba wamekufunga hutaenda mbali. Ulipotetemeka kila kitu kilikafunguliwa. Halo?
Amen.
Hata walifunga wakafanya nini? Wakafunga huduma wakafanya nini? Lakini Mungu akaniambia nimetetemesha kila mahali. Kama ni huduma imewachiliwa, kama ni washirika mali walifungiwa wamewachiliwa, kama ni fedha mali zilifungiwa zimewachiliwa, kama ni tasa wale waliofungwa wanaenda kupewa watoto.
Amen.
Puni valaila na minja tero baklea taminia sheina labini tamani. Haleluya!
Amen.
Uwezo wa Mungu, kama watu watakubali kupokea uwezo wa Mungu, hakuna mahali hawatafika.
Amen.
Kama kanisa litakubali kupokea uwezo, hakuna mahali hawatafika.
Amen.
Hakuna ofisi yoyote hutafika. Hakuna popote simu hazitapigwa kutoka mahali. Hiyo ni tarmac and tabine. Vile unavyoona ninazungumza hapa, hata Israel watapiga simu, hata Misri watapiga simu, maanake wanajua yule Mungu niliyemwamini.
Amen. Amen.
Sasa hivyo kalilonyiki hayo shamgosoka na hiyo shamgosoka mkalilo, mtazunguka merry go round mpaka mzeekee bila kupata baraka zenu. Mwadalodeshwa ndio nalodele nikifuga ng'ombe bandie taia. Bwana sasa
Amen.
Mungu anakufunulia kwamba ng'ombe hii achaibandie. Pokea kwa imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama huna pesa, pokea ng'ombe. Hata kama huna pesa, pokea kile kitu ambacho unafanya nini? Unatamani kwa moyo wako.
Amen.
Kama Danieli aliomba kwa siku nyingi, na wakati alipokuwa anamimina moyo wake kwa Bwana, Bwana akasikia sauti yake na akasikia kabisa huyu Danieli wavyalomba, huyu ni mkanja wavyalomba na Bwana, lakini geko maadui. Haleluya.
Amen.
Unapoomba Mungu anaona na anasikia. Hata kama unalia, Mungu anaona machozi, lakini mpaka kutolewa mtu wa kuja kushika yule adui, na hawezi kutolewa kama hakuna nguvu ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawezi kutolewa kama hakuna nguvu ya Mungu. Hawezi kutolewa kama hujamaanisha. Lazima uaminishe kwamba huyu Mungu wa huyu mzee ninamtaka. Mungu huyu wa huyu mtumishi ni Mungu aliye hai. Mungu wa miujiza.
Amen.
Mungu anayeponya magonjwa yaliyoshinda madaktari. Mungu anayekausha mahali kulikuwa na shida inakauka. Mahali kuna Mungu anakausha kansa.
Amen.
Mungu anakausha. Nimeona miujiza mingi ikifanyika. Ni watu waamini neno la Mungu.
Amina.
Wacheni siasa. Wacheni roho za kudanganywa. Yesu akatoka na akawaambia, nimepewa mamlaka mbinguni na dunia.
Duniani.
Anawaambia mitume na akawaambia, nataka mpokee hii habari na maneno yangu yajae ndani yenu. Sasa nimekubali maneno ya Mungu yamejaa ndani yangu.
Sasa kwa hivyo nitangaze injili ya uponyaji, injili ya ufufuo, injili ya kubadilisha miungu ambazo zimekutesa kwa miaka mingi. Nangu leka ande kwa dapinga. Bwana sana.
Amen.
Unajua kama hutaliamini neno utakuwa na shida. Kama tunaombea wafu wanafufuka. Kama tunaombea, yani mambo mengi yanafanyika. Lakini kama huamini, hai. Taujenge. Nasikia wengi wanakocha Tanzania ngena tenda kazi na makundi ya Tanzania. Bwana asifiwe sana. Wao unaona watu wanateseka, watu wanaambia oh, sijui kuna mtu ametokea sijui nabii wapi. Wao wana vile. Bantu bambende mere aho mere hata mmoja mlazi wale besera. Wale sera mndu anja kindoni isakenyo andachimba miri. Mita uche uchemshe mita mchemshe. Bwana sasa.
Amen.
Yaani hata Elisha akauliza, kwani hapa hakuna ndiye kuna Mungu? Hakuna mtumishi wa Mungu? Unapata?
Amen.
Sasa tumeona unaona watu wanateseka kwa sababu watu hawataki Mungu. Hebu tafuteni Mungu, muache kutafuta mambo ya watu.
Amen.
Hebu endelea hapo chini.
3. Ndipo Paulo akamwambia, Mungu atakupiga wewe, ukuta uliopakwa chokaa. Wewe umeketi kunihukumu sawasawa na sheria, nawe unaamuru nipigwe kinyume cha sheria. Wale waliosimama karibu akasema, je, unamtukana kuhani mkuu wa Mungu? Paulo akasema, sikujua ndugu zangu ya kuwa yeye ni kuhani mkuu, maana imeandikwa, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni ya Masadukayo na sehemu ya pili ni ya Mafarisayo.
Hapo ngoja kidogo. Bwana asifiwe sana. Unaona Paulo alipokuwa anafundisha Injili, aliponena tu Mafarisayo wekuisha shida kanani. Haleluya.
Amen.
Kama unahubiri mambo ya madhabahu na mambo ya ukombozi katika watu, kama kuna mmanga abantu wa mmanga lazima luke kimosi. Haile chimanga kwa marira bele ndugu. Unapata? Masadukayo wako hapa waichi kila kiwango, lakini kazi yao ni kupinga. Paulo akakuwa mjanja kwamba nanena tu, lakini nimetambua hapa kuna wapinzani na kuna watu wanajua Injili lakini hawaitaki. Haleluya.
Amen.
Wakaanza kuleta vita.
Vita.
Unanipata sasa? Sasa nataka nikupatie kitu. Wakati wewe unapozungumza na hawa watu, kumia leo niabeza bwana ukasu wa momu usekongolo mana wa momu ilizi shakeshe kwade mwasina wake wokolimbe kwa kuja kudasiza mlango wake upoise wewe udasi. Unanipata? Atendera kwacha na bantu bamalombi maze bamuselombe zaidi mwalomba bodu atoni mochibonyo alala mulonde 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 memana akona lombi kakata. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Memana memwashika ni mara kwenda ndenyu kakata. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Malombi kakata. Maana okon kwa watu mpaka kwa mtingisha tingisha. Bakala bado kisisi waza kukema be. Abo kusikila madui. Wabeke. Nani komtreda? Nani komtreda be? Nani komtreda? Hai basi mimi hai mwana. Hala nakata hai. Chapti beke tu, chapti beke ba. Mwana pia bwana laki. Ubona basi mama ndo ga meza kumpuko. Endelea endelea hapo chini.
6. Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni ya Masadukayo na sehemu ya pili ni ya Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Mfarisayo, mwana wa Farisayo. Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. 7. Alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo, mkutano ukafarakana.
Ndio.
Kwa maana Masadukayo husema ya kwamba hakuna kiama wala malaika wala roho, bali Mafarisayo hukiri yote.
Ehe. Ehe.
Pakawa na makelele mengi, waandishi wengine na upande wa Mafarisayo wakasimama wakateta wakisema, hatuoni uovu wowote katika mtu huyo, bali ikiwa roho au malaika amesema naye, ni nini?
Ehe. Ndio. Mhm.
Ugomvi mkubwa ulipotokea, yule jemedari akachelea Paulo asije akararuliwa nao.
Ehe.
Akaamuru askari washuke na kumwondoa kwa nguvu mikononi mwao na kumleta ndani ya ngome.
Ehe. Ndio.
11. Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyoshuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako.
Ehe. Ehe. Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikurudishe nyuma kidogo pale. Hawa watu utakapoanza kutangaza habari ya Mungu wa kweli, wale watu wa ukoo wenu watainuka.